Asanteni, asanteni. Baada ya mchakato wa mabadiliko kuanza, zaidi ya bilioni 20.1 mwekezaji ameingiza. Narudia tena, hizi ni nje ya bilioni 20 ambazo ameziwekeza. Ni mambo makubwa ameyafanya. Simba ya leo, huwezi kuongelea mafanikio ya leo ya Simba kama hujamlinki na Mo. Ni kazi kubwa imefanyika, na niwahakikishie Simba iko salama, tutaendelea kushinda na mwaka huu tutabeba ubingwa tena. Kwa mwaka wa fedha ambao umeisha, vyanzo vya mapato kwa ujumla wake, Simba Sports Club iliingiza bilioni 12 milioni 171. Matumizi yalikuwa ni bilioni 12 339. Mwekezaji Mheshimiwa Mo katika bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ameingiza bilioni 5.2. Yaani nusu ya bajeti ya Simba aliingiza mwekezaji, na hizi ni nje ya zile bilioni 20 ambazo mwekezaji aliziingiza mwezi Julai. Kwa kipekee ningeiomba bodi na wakurugenzi, kama mtaridhia, Mheshimiwa Mo tumwandikie cheti cha shukurani kwa mambo anayofanya Simba. Ni makubwa sana. Mheshimiwa Mo ukimpigia simu ukamwambia tumekwama hapa, anakuuliza Yusuf, bei gani unahitaji? Ukimwambia anakwambia saa 7 hela imeingia. Kwa kipekee sijawahi kuona. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 16, lakini kwa kipekee naomba Mheshimiwa Salim Abdalla na bodi ikiridhia tumpatie cheti cha shukurani mwenyekiti aliyepita kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa mwaka huu wa fedha, ndugu zangu, Simba inategemea kuingiza bilioni 11.8. Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa CEO, unaposema unataka kwenda kucompete katika level ya kimataifa, hii leo budget ya Al Ahly ni karibu bilioni 80. Manake hata robo ya bajeti yao hatujaingia. Kwa hiyo unapotaka kucompete katika international level, katika regional level, lazima budget ya Simba iwekeza katika wachezaji, tunawekeza katika miundombinu, lakini pia tunawekeza katika management ambao ni watu ambao wataenda kufanya kazi sahihi. Lakini pia tunawekeza katika bodi ambao watatuongoza Simba hii leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunategemea matumizi yetu kuwa bilioni 11.8. Na kwa awamu hii tena Mheshimiwa Mo ataingiza bilioni 5.1. Hii ni nje ya bilioni 20 ambazo amezitoa. Na niwahakikishie, nimesimama hapa hadi leo hii nasimama hapa, bilioni 1.5 ameshaingiza na zimefanya kazi. Bilioni 1.2 ametoa kwenye usajili ulioisha juzi. Kwa kipekee tunyanyuke tumpigie makofi. Naomba hili. Ndugu zangu tusimame, naomba tumpigie makofi mengi sana mwekezaji.